Ninayekualika katika kipindi hiki langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification. Na swali la leo pale YouTube linauliza kwamba unadhani mafanikio yanategemea nini zaidi? Yanategemea juhudi, bahati, elimu au mahusiano? Piga kura yako hapo, halafu mwisho wa kipindi tutapita na majibu. Jackson Paulo anasema mambo vipi mpenzi, umeamkaje? Nimeamka salama kabisa. Tuanze sasa kwa kuangazia habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo, nikilianza na gazeti la Mzalendo. Habari kubwa hapa inasema Angola yaiheshimisha Tanzania ni kwa kuendelea kutambua mchango uliowatoa katika makucha ya Wareno. Rais Samia asema uhusiano utaendelea, azindua hospitali yenye jina la Nyerere. Habari hii imepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mzalendo. Mkorogo kuglow ngozi, bomu jipya afya jamii ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mwanri aanza kwa kasi, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Kazi na utu sasa kufuta sheria kutaifisha mifugo ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Wazazi waepuke kuwa chanzo ndoto za mabinti kuyeyuka. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 13. Dawa shampoo husaidia nywele. Habari hii inaendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Mzalendo kwa Jumatatu ya leo. Jackson anasema tunashukuru Mungu kama na wewe ni mzima, jambo la heri kabisa. Gazeti la Zanzibar Leo hili linasema nitatimiza ahadi zote Hemed. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Waziri Anna ahimiza wajasiriamali kuchochea uchumi ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Mfumo wa stakabadhi ghalani waingiza trilioni 2.2 kwa wakulima. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 6. Ajali ya basi Afrika Kusini yaua watu 11. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Waziri Lela awatunuku nishani wanafunzi bora ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Viongozi wa dini wasifu maridhiano yaliyofikiwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema tamasha la Kizimkazi mwaka huu si mchezo, ni zaidi ya tamasha kupambwa na matukio ya kiuchumi, kijamii yatakayolipa mvuto tofauti na miaka ya nyuma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Arusha kuandaa mkutano wa kimataifa wa afya ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Elimu ya vipimo yasaidia wajasiriamali kupanua soko. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Onyo kali latolewa dhidi ya watoroshaji dhahabu ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Chongolo aitaka TARI kugeuza tafiti kuwa maendeleo. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Bodi yalipa asilimia 85 ya madai ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Guterres yaonya kuhusu El Nino. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari kubwa inasema wakulima watoa ushuhuda mikopo TADB ilivyowakwamua. Wamo wakulima wa parachichi, karafuu na kahawa waongeza uzalishaji maradufu na kupata masoko nje ya nchi. Mikopo ya TADB imetusaidia kuongeza mashine na kupata zana za kilimo. Tunaishukuru sana benki hii. Mikopo imesaidia AMCOS zilizo chini yetu zimepata pembejeo za kilimo. Mbozi Coffee, Gibri Eat Fresh, Mambo Coffee na ZSTC wajivunia uhakika wa masoko ya nje. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. WMA yazindua mpango wa miaka 5 kulinda walaji. Naibu waziri aipongeza kwa kuhakiki zaidi ya vipimo milioni 5.5. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ajali ya mabasi mawili yaua 8 Bahi Dodoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti la Sauti Yetu linasema ACT TLS waungana mwelekeo wa maridhiano, wataka haki, wajibu na uwajibikaji. Semu waeleza wameshamweleza Rais Samia. Mwabukusi ataja historia ya Rwanda. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Balozi Omar ataka ushirikiano wa kisekta kuongeza tija, ataja kilimo, uvuvi na mifugo kuchochea uchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. IPPDR yanoa washiriki 30 mafunzo ya itifaki na diplomasia.
Ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Laurent Lusetulwa kuwafuatilia walipa kodi kunachochea ulipaji wa hiari. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu kwa Jumatatu ya leo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hili linasema RUWAICH, ukweli haupaswi kunyamazishwa kwa vitisho. Askofu mkuu huyo asema Mkristo wa kweli haongozwi na hofu ya vitisho. Aonya dhidi ya manabii wa uongo wanaosema yanayowafurahisha watu. Asisitiza wazazi kutilia mkazo malezi yenye msingi wa maadili. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mabasi yagongana na kuua wanane kujeruhi 66 ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ukurasa wa 17 utaipata ripoti maalum inayosema askari wanyamapori wanavyoishi katikati ya uhai na umauti. Biashara ya ngono inavyoharibu ndoto za wanafunzi ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Ado ataja mbinu upinzani kuingia madarakani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikipita na ujumbe wake David Edward anasema dada, habari, uko poa? Niko poa kabisa. Jackson anasema najisikia vizuri sana pindi navyosikia sauti yako. Asante sana Jackson. David anasema Simba tupo. Haya David, nimefurahi bwana kuwaona Simba. Asante sana. Naligeukia gazeti la Biashara Leo, habari kubwa inasema TADB ilivyoleta mapinduzi mradi wa samaki Tanlapia. Ni kampuni inayofuga samaki kwa teknolojia ya kisasa Bagamoyo Pwani. Ni kampuni ya kwanza kutumia teknolojia hiyo ukanda wa SADC. Kabla ya mkopo wa TADB ilikuwa inavuna tani 8 kwa mwezi. Baada ya mkopo sasa wanavuna hadi tani 90 kwa mwezi. Walenga kuvuna hadi tani 300 kwa mwezi. Mkopo tuliopata ni mkubwa, utatuwezesha kufika huko bila wasiwasi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Naibu Waziri Londo azindua mpango mkakati wa miaka 5 wa WMA, asema WMA ni mhimili muhimu katika kulinda uchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Balozi Omar asisitiza mageuzi sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Biashara Leo. Okay, Peter anasema Eudia anakusalimia, asante sana, mwambie salamu zimefika. Jackson anasema da Salome, samahani, umeolewa kwani? Hapana. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari kubwa inasema tafiti za kilimo ziwalenge wakulima Chongolo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. REA katika mkakati wa kuokoa hekta 470,000 za misitu ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Wananchi 150 wilaya ya Busega wapewa mitungi ya gesi ya kupikia ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. TARI ya waasa kugeuza tafiti kuwa faida kwa wakulima yapewa dira ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Balozi Omar ataka ushirikiano kushinda mkakati kuinua kilimo. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Waziri Mkuu, TADB iwe daraja la mafanikio kwa wakulima, wafugaji na wavuvi ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. TVLA yaonya hatari ya homa ya kutupa mimba kwa mifugo na binadamu. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Iga mifugo ya kidijitali ya kilimo inaongeza uwazi ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge linasema 4 wafariki, 66 wajeruhiwa ajali basi. Ni basi la Isamilo Libanika Luxury, 9 hali zao mbaya. RC Senyamule atembelea majeruhi, uchunguzi wa chanzo cha ajali waendelea. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Serikali yafunga jalada mgogoro wa ardhi Ngeta, ya wataka wananchi kuheshimu sheria, wasioridhika wakate rufaa mahakamani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Azimio la Durban lataka mageuzi ya viwanda ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Balozi Omar, ushirikiano ni ufunguo mapinduzi ya kilimo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge.
Naligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hapa inasema matumizi binafsi kimbilio la mikopo, sababu tatu za tajwa kuwasukuma wakopaji kwenda kukopa kwenye taasisi za fedha, wataalamu wa uchumi wanena haya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Demokrasia wanayoitaka kizazi cha Gen Z ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Usafiri wa mwendokasi unavyoboresha ustaarabu abiria wa Mbagala ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Ajali za basi za katisha uhai watu 14 ndani ya siku 4, habari inaendelea ukurasa wa sita. Coop Bank yajipambanua kwa ukuaji mwaka mmoja ni habari inayoendelea ukurasa wa 20. Tamasha Kizimkazi kuubeba utamaduni wa Zanzibar, habari inaendelea ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Fodhoboy anasema dada na kupata kutoka Matombo Mtamba na kufuatilia kila muda dada da. Unaweza kuchambua habari za kweli. Asante sana Fodhoboy. David anasema dada, ulimuona Doumbia moto mwingine? Ah, nilimuona bwana, yuko vizuri. Balaa jipya mjini. Jackson anasema okay, Jackson asante kwa ujumbe wako. Hapana Jackson. Naligeukia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa inasema maono ya Samia maazimio SADC ndio uhalisia kilichoonekana katika wiki ya viwanda iliyofanyika Afrika Kusini. Uwekezaji wake viwandani leo ajenda mkutano wa 46 wa wakuu wa nchi. Aendelea kuvilinda kwa bajeti mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ikigeuka ya viwanda. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. TRA wafanyabiashara wapya kupata msamaha wa kodi ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Chatanda, Rais Samia ni muumini mzuri wa mazungumzo, ni kinara wa kusikiliza hoja za wapinzani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. Kamati ya CCM Tabora yaridhishwa ujenzi wa madaraja ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Naliangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Hemedi, mliolipwa fidia vunjeni, mpishe ujenzi. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Maonesho 88 yaanza kufunguliwa Agasti 8 ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Tanzania inaendelea kuwa kitovu cha amani, Ayubu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Bin Salman aisihi Marekani kuyapa kipaumbele mazungumzo badala ya vita ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti hili la Zanzibar Leo linanipa fursa ya kupata mapumziko.